Tarehe 11 Mei 2023. Hali gani mtazamaji wa Jemedari TV popote ulipo, natumai mzima wa afya. Karibu ni kujuza yaliyojiri hii leo, ambapo Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi aagana na balozi wa Norway nchini Tanzania. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo Mei 11, 2023 ametembelewa na balozi wa Norway nchini Tanzania Mheshimiwa Elisabeth Jacobsen aliyefika Ikulu kumwaga baada ya kukamilisha kipindi chake cha utumishi cha miaka 5 akiwakilisha nchi yake hapa Tanzania. Katika mazungumzo yao, Rais Dr. Mwinyi ameushukuru uhusiano uliopo kati ya Norway na Zanzibar katika sekta mbalimbali ikiwemo afya na umeme.
Mheshimiwa Rais,
Karibu sana. Zanzibar, we are particularly thankful for the two areas of cooperation, the electricity, the power. You've done a lot. The power from Tanga to Pemba, from Dar es Salaam to Zanzibar, and the distribution even in the islands, it's been huge. And I think when it comes to the transmission of power around the two islands, you've done a lot. So we really thank you for that. The second area is the health. We appreciate the support that we have received in health, particularly the support through the medical university there. We do appreciate that. We have built a good number of our people's capacity in Zanzibar in health, particularly mental health, and the support from the private sector as well. So we really appreciate that, and definitely we are looking forward to be working with the incoming ambassador to further strengthen the cooperation and probably do other sectors. We really appreciate that. So wish you all the best.
Kwa upande wake, balozi wa Norway aliyemaliza muda wake nchini Mheshimiwa Elisabeth Jacobsen amesema anaoshukuru kwa ushirikiano alioupata kwa kipindi chake chote cha utumishi wake hapa nchini, na amesisitiza kuwa nchi yake itaendelea kushirikiana na Tanzania katika sekta mbalimbali.
Graduated out of bilateral support to the health sector, but we are more cooperating with the Union of Tanzania and Zanzibar through civil society and through multilateral channels, research cooperation and private sector. We are keen to support that and facilitate anytime there would be any challenges, we would be willing to step in, and we are happy for this private-public cooperation. There's a lot of funding from the public also to the research done by Health Lab. So the health sector is very important, and I mentioned that we, in addition to private sector, we also work with the multilateral, the UN and the World Bank, and we have a main cooperation with the UN organization for many, many years, both mainland and Zanzibar.
Mheshimiwa Balozi Elisabeth Jacobsen wa Norway, baada ya kuhudumu Tanzania kwa muda wake wa miaka 5, anarejea nchini kwake akiwa mstaafu.